Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao unaweza kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia majimaji yanayotoka kwa mtu ambaye ana ugonjwa kwenda kwa mtu mwingine pale anapopiga chafya au kukohoa, yale majimaji yanaweza yakampata mtu mwingine. Pia ugonjwa huu unaweza kusambaa pale ambapo mtu mwenye ugonjwa anapoacha majimaji hayo katika maeneo mbalimbali kama kwenye meza ya kufanyia kazi, kwenye makochi, kwenye vitasa vya mlango, na mtu mwingine kushika majimaji hayo na kujigusa maeneo ya macho, maeneo ya pua na mdomoni, na kusababisha virusi hivyo viweze kumuingia ndani ya mwili wake. Kwa nini tunasisitiza kwamba kukaa angalau umbali wa zaidi ya mita 1 au hatua 3 kutoka mtu mmoja kwenda mwingine? Hii inasaidia pale ambapo mtu anapokohoa au kupiga chafya, yale majimaji yasiweze kumfikia yule mtu ambaye yuko pembeni yake, kwa sababu virusi hivi husafiri kwa njia ya majimaji kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo unapokuwa umekaa umbali wa zaidi ya mita 1 au hatua 3, unakuwa hauko katika hatari ya kupata majimaji yale yanayotoka kwa mgonjwa na kuja kwako. Hivyo unakuwa katika hali ya usalama ya kutoambukizwa virusi hivyo. Tunasisitiza kuepuka misongamano isiyo ya lazima kwa kupitia njia zifuatazo: kupunguza kutumia usafiri wa umma pale inapowezekana. Kama eneo unaloenda sio mbali sana, unaweza ukatumia njia ya miguu kufikia eneo hilo, au unaweza ukatumia baskeli kwenda katika eneo hilo. Kwa kufanya hivyo, kutembea kwa miguu au kutumia baskeli kutakuwezesha pia kufanya mazoezi na kuweka mwili wako imara na kupunguza pia magonjwa mengine. Pia punguza maongezi ya ana kwa ana ili kupunguza hatari ya uwezekano wa kupata ugonjwa. Badala yake unaweza ukampigia mtu simu mkaongea kwa simu. Pia epuka safari au matembezi yasiyo ya lazima ili kupunguza hatari ya kupata ugonjwa. Kwa kama unahitaji kusafiri kwenda sehemu nyingine, unaweza, kama safari hiyo sio ya lazima, unaweza ukaisitisha na kupanga wakati mwingine au kutumia njia nyingine za mawasiliano za rahisi. Na katika kipindi hiki ambacho watoto wamefunga shule, wazazi au walezi tunawasisitiza kuwa wanafunzi wote wabaki nyumbani na waendelee kujisomea, waepuke mikusanyiko mbalimbali, kwa mfano mikusanyiko ya tuisheni, kufanya masomo ya ziada au vikundi mbalimbali vya kujadiliana masomo, au kwenda katika vibanda ambavyo vinaonyesha sinema na video mbalimbali. Na vile vile watoto wabaki ndani, wasiende kucheza kwa majirani au kwenda kwenye viwanja vya michezo mbalimbali ambavyo vinawakusanya watoto wengi kwa wakati mmoja. Vile vile kwa wale watu ambao wanapenda kufanya mazoezi katika kipindi hiki, tunashauri kwamba aidha watumie njia mbadala za kufanya mazoezi ambazo zinaondoa mikusanyiko, kwa mfano kwenda gym, maeneo ambao wanafanya mazoezi kwa pamoja, waepuke maeneo hayo kwa kuangalia njia mbadala za kufanya mazoezi, aidha pale nyumbani kuangalia kama unaweza ukafanya mazoezi mepesi mepesi pale nyumbani ya kukimbia au kunyanyua vitu vizito ili kuepuka msongamano wa watu na kupunguza hatari ya kupata ugonjwa huu wa corona.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.